Jina langu naitwa Pokea Kamata, mimi ni mwandaji wa muziki au wengine wanasema producer. Nimekuwa kwenye hii swala la kuandaa muziki kwa muda mrefu sasa, kitoka mwaka 2006, na nimekuwa na uzoefu nao na najua kwamba muziki ni nini na una faida gani na una hasara gani pia. Ila leo nitazungumza kuhusu waimbaji ambao wamekuwa wakitumia au sema wanafanya nyimbo kwa kuiga watu wengine. Unajua ukiangalia muziki pia tunasema ni kazi kama kazi zingine, lakini pia muziki ni utumishi pia, tunatumia utumishi kupitia muziki, labda kuandaa nyimbo kwa ajili ya kupitisha ujumbe fulani kuhusu jambo fulani. Sasa ukiangalia mtu kaandaa, labda mtu fulani kaandaa nyimbo zake akawa zimefahamika, zimepigwa sehemu mbalimbali, na hujui huyo mtu kwamba hizo nyimbo ilikuwa kwaje hadi zikawa zikafahamika vile. Labda mwingine apitia maombi, ameomba, akafunga kwa maombi, Mungu amsaidie, ampe hiyo huduma yake iweze kukua zaidi, na nini yeye anajua kwamba mapatano yake na Mungu ilikuwa ni nini. Na ndio maana pia Mungu akasaidia mtu akafanya nini, akaweza kufahamika. Basi kuna wengine ambao wao hawajui kwamba huyo mtu labda kafahamika tu, labda amekurupuka. Hapana. Kuna kitu ambacho Mungu alimpaka mafuta kupitia huduma yake ya uimbaji. Basi mimi nipende kuwashauri wengine ambao wanaweza kuiga nyimbo za mtu fulani, hujui kwamba huyo mtu nini ambacho alichongea na Mungu wake. Jaribu kuwa mbunifu, kuwaza jinsi gani ambavyo unaweza kufanya kazi yako ya muziki au huduma kupitia muziki uweze kusonga mbele zaidi. Na ukiangalia kwamba tutakuwa mtu mbunifu, ndio tunaambiwa sanaa, tutafanya sanaa. Sanaa ni kubuni kitu ambacho labda hakipo. Unaweza kubuni kitu ambacho hakipo kabisa. Ukaangalia kwamba umeangalia vitu vingi, lakini wewe mwenyewe jiongeze kwamba nifanye kitu gani ambacho kitakuwa tofauti na watu wengine. Na hiyo itakusaidia sana, sababu hicho utakachofanya wewe ndio kitu chako mwenyewe, sio kwamba cha mtu mwingine. Ona, angalia waimbaji wengine, uta mtu anaimba kama Angel Benard. Angel Benard sauti yake ni ya kwake hiyo, ndio kapewa na Mungu hivyo hivyo na imemtoa hiyo sauti yake. Hujui yeye na Mungu waliongea nini. Sauti watu wengine wanaimba hey, hey. Sauti ya mtu, kila mtu na sauti yake, na sauti yako ni ya muhimu sana na ni ya thamani sana, kwa sababu Mungu ndiye amekupa sauti yako hiyo hiyo, uitumie jinsi ambavyo umepewa uitumie. Kwa kuwa umepewa sauti yako ni nene, ni nyembamba, hivyo hivyo ndio umepewa kitu chako na Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba ningependa ujumbe wangu wa leo kwa waimbaji, jaribu kuangalia mafuta yako uliyopakwa na Mungu ni yapi. Usichukue mafuta ambayo kapakwa mwingine ukang'ang'ania na wewe ujipake, sio kupakwa, hapo unajipaka mwenyewe. Kwa hiyo niseme kwamba ushauri wa waimbaji wajaribu kuomba Mungu na pata hekima na busara za kuongoza jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya huduma yao ikaweza kuwa huduma kubwa na kitu tofauti. Kwa mfano, chukue mfano labda tukifanana wote, kila mtu yani uimbe kama fulani, au utapata unajua masikio pia yanapenda kusikia kitu kizuri, kitu tofauti. Kama vile tunapenda kula ugali mchana, usiku na kula labda na wali, kila asubuhi, mchana, usiku ugali, yaani kila siku, siku nzima. Kwa hiyo utapata ladha mdomoni pia, kwa hata ulimi utapata ladha yake. Kwa hiyo hata masikio pia yanapenda kusikia vitu tofauti. Kwa hiyo ushauri wangu jamani, jaribu kubuni vitu vipya, omba Mungu akupe mafuta ya kwako wewe kama wewe binafsi. Asante sana.